My family. Are you okay? My family. Siku hizi unatembea hadi bila panti. Hivyo ndivyo umeumbwa. Tumesomana ya kutosha. Wanaume ni wengi. Go ho around. Motherfucker. Go around, go ho around.
Faida mwanamke. Niaje mzito? Saseni. Mmetusubscribe ya? Mmesubscribe? Hamna habari? Ai ai ai. Hamjaona channel kama hii ama sura kama hii pahali? Ai, acha niwasalimie, ni mguu tu imevunjika, poleni.
Kwaje? Kwa salama.
Mko fiti?
Tuko poa.
Uko fiti?
Kwaje?
Hata sisi tuko. Nyinyi wa Kenya na mjaona sura kama hii shwari ama ni hii miwani ndio? Mna watchingi TikTok,
Eh,
YouTube
lakini si sana, lakini
Si sana sometimes tu.
na mjaoni sura bana.
Umefanya nini mguu?
Mnaniangusha. Ni hali tu hii. Hii ni kaa kulipa tax duniani. Huwezi lazima ulipe tu tax ya kuishi duniani, unapata shughuli za hapa na pale.
Umeamua tu ulipe na mguu. Pole, itapona, itapona.
Mm.
Siwezi sema mengi.
Mm.
Ilikuwa slight accident.
Ah,
Ni twist kidogo but na inapona pona.
itakuwa sawa. Ni hali ya maisha.
Lakini ni aibu sana mazee, na naenda kurepresent Kenya kwa African Contest Content Creator na sijulikani hadi home, sijulikani hadi bedroom, na si hata home peke yake.
Panda shuka. Ah.
Ingekuwa hata ni Mombasa wanasema wanitambui, ningesema Nairobi, na si Nairobi hapa tu, bado hapo
Mhm.
mmeni heartbreak, but ni sawa.
Pole.
Ni acha nikuonyeshe kazi yangu, maybe mmeiona pahali, maybe mmeisikia na mjui sura, na tusiassume
Unajua sasa watu wamekuwa wengi, kazi zimekuwa mingi pia.
hata kukiwa wengi. Nilikuwa naambianga watu hata wabunge wakiwa wengi, kuna wale wabunge wanajulikana, unaona
Mm.
Mm, okay.
si wabunge wote hawajulikani juu ni wengi.
Lakini kazi yako ikikuwa nzuri lazima.
Kazi ni nzuri, ni nyie labda muoni vitu vizuri.
Maybe, maybe you never know.
Unajua pia
Mm. Ama ushaimuona vipi?
Sijai kuona.
ni heartbreaking. Hata usirudie hatujai niona, ni sawa.
Sawa.
Angalieni, tunaona hata subscribers ndugu yangu.
Mm. Kuna wengi na hadi
Comrades Flavor,
Comrades Flavor.
hatujaifika hapo.
the only flavor in the city, the rest are spices.
Mm.
Sasa mnajua tu ma spices, flavor yenyewe hamjui bana.
Mm.
Unaona vile tuna struggle huko, hata kama tumevunjika mguu,
Mm.
Mm.
tulisema tuwezi kaa chini, lazima tupige kazi. Juu at the end of the day lazima tumbo ikule.
Mm.
Tumbo haitatambua ati miguu iwezi tafuta,
True. Mm.
Kweli.
na akili pia lazima ifunction, na pia kuna watu wanatutegemea,
Mm. Mm.
Mhm.
hatuwezi tegemea watu kila siku.
Mm.
Mhm.
Sasa mi naomba kutoka kwa roho zenu, from the good heart,
Ah.
nibonyeze subscription. Ukini subscribe, niko sure kuna mabeshte, enemies, exes,
Ah.
sitaki kusema crushes. Upigwe na bwana yako na mimi sitaingililia.
Mm.
Subscribe tafadhali, tafadhali.
Subscribe. Comrades Flavor.
The only flavor in the city. Hiyo lazima uongezee
So tufanye zote mbili ama uko sawa na moja?
Eh,
Zote mbili mnaweza kasirikiana huko mbele, alafu YouTube tu.
YouTube na TikTok. YouTube.
Unajua watu hukasirikiana mbele bana.
Mm.
Mama aseme usitumie simu yake anymore, so utakuwa unatuwatch wapi?
Ai, sisi hatuna kitu ya kuficha. Uko sawa.
Ati kwa base yangu napendanga hii esto sana.
Oh, umesema hii comrades, yeah, kitu kama hii.
Asante. Bonyeza hadi bell. Mami, acha ni confirm. Saa zingine watu wengine unidanganya na wa subscribe.
Kidogo.
Watu tunakuangalia tu, tutakuwa tunakuangalia. Mm. Saa imeenda.
Fadhali mtu watch na mtu promote.
Mm.
So promote.
Tutajaribu.
Na kuna kitu naambianga watu, siwezi kutana na nyinyi na ni sahau kuambia kwa nini tunaitwa the only flavor in the city.
Uh-huh. Mm. Okay.
Huwezi kutana na flavor na uende tu, cause kitu flavor lazima we have to flavor things.
Ah,
Okay.
Huwezi enda pale wakwambie flavor na ujaonja hata hiyo flavor, si lazima muonje,
Utaonja.
lazima
Bite
si
uonje.
lazima.
sumu.
Bite lazima.
Bite lazima.
Mm.
Sasa niwapatie ka snippet tu kwanza.
Eh.
Mm.
Reason nimewasimamisha na sijaambia hao watu wengine wamenipita hapa ati flavor na ni nyinyi tu.
Uh-huh.
Mhm.
Labda though ni Mungu pia amenipoint kwenu,
Mhm.
Eh.
but apart from which tukisema comrades watu wengi wanadhaningi ni students, cause hiyo ndio comrades wa Kenya
Mhm.
Mm.
ujue
Mm.
Comrade ni a student.
student, but comradeship ni ile togetherness, ni ile togetherness yetu tulibase na family.
Mm. Mm.
Mhm.
Tunajaribingi sana Ku empower togetherness ya watu wawili.
Mm.
Cause watu wengi siku hizi they don't believe in love.
Sure.
Love imekuwa kizungumkuti.
Mm.
Mm.
Ninavyozungumza na wewe ama na nyinyi saizi, there are a lot of single fathers and single mothers. And we were doing research why single fathers and single mothers. Watu wengi wanaingia in love of pretense, love when they are not ready.
Mm. Mm.
Unakuta mtu tulipatana na bibi yako wapi? Unasikia tulipatana Alfakir, je, tulipatana Paris, sherehe kidogo kidogo, mmoja alikuwa mlevi, wakapata mtoto
Mm.
Mm.
wakiwa soba, sasa watakani.
Mm.
Mm.
Mtu anaanza kublame mwanamke na ni labda ni uli mdanganya, yeye aliingia box. So tunajaribu sana kueducate watu ya togetherness, na tunatumia watu wanapendana pia, muencourage wengine pia wapenda.
Mm. Mm. Wapendane.
Wapendane.
Cause mi sidhani kama kuna raha watu wakiachana. Sijui kama mko na watoto ama mna plan kukuwa na mtoto ama okay, siwezi jua, labda mniambie, but nikibeza exam siga
Eh, huyu si girlfriend. Huyu si girlfriend, huyu ni mama.
ni mama, mko na mtoto, love that.
Mama mwenye
Aliruka mimba kwanza.
Ah, kuruka.
Tunapiga wanaume wanaruka mimba kwa watoto, hakuruka.
Huwezi ruka.
Hakuruka.
He was happy about it.
Very happy.
Na hiyo ndio kitu tuna encourage other men. It's only few men who are men.
Mm.
Unajua men si dress code ama juu mtu amevalia long ati ni mwanaume.
Mm.
Men ni responsibility.
True.
Kama ame step in as a dad, you live together, I love that. And I use men like you to encourage other men.
Mm.
Kuna boys outside here bado wanaloita.
Mm.
Hawawezi ona skirt mara mbili. Ama wengine wako tu na baby mamas kama 10, watoto hawamjui.
Mm. Mm.
Baby mama mwingine sijui wapi, mwingine wapi, na hiyo si kitu nzuri juu mtoto anateseka. Saa hizi ukiachana na mama mtoto, do you think si mtoto atateseka?
Mm. Mm.
Si umeraiziwa na wazazi wote wawili?
Tateseka mbaya. Mm.
Mm.
So hizo ndio vitu tunajaribu kupreach.
Oh, uko naye.
Mimi niko tu na bibi watatu.
Eh. Na una manage tu. Uko sawa, uko sawa, uko sawa.
Zote unajua mimi ni mtu naaminia kwa Bible na maandishi.
Mm.
Biblia yenyewe ilisema
Mm.
he who finds
Alright.
a wife finds a good.
A good thing.
Nikasema kama Biblia imesema a wife finds a good thing, what about he who find wives
Eh.
Eh,
finds the best thing? So unaona wives.
Kaamua aje uchukue wote.
Sasa kama wife is a good thing, what about wives?
Mm. The better thing.
The best.
lakini mmoja tu ako sawa.
Eh.
Ah, kwenu nyinyi mko sawa, sipingi. Mimi pia yangu hamwezi jua, msipinge yangu.
Ah, siwezi jua. Sawa.
Hai, wako sawa. They are only three. God willing, nikiongezewa wengine pia nitachukua tu.
Ai.
Na utamanage.
Sasa mimi siwezi kila kitu ni Mungu alipanga. Kama Mungu alinipangia hivyo, why not?
Mm.
Yeah.
Though napenda watu, mimi si encourage watu sana waingie kwa field yangu inaweza kukulemea kidogo.
Mm.
Kama wewe sasa, wewe ni mzazi.
Mm.
Hii but nakuomba kabla tuende kwa Bites na Flavour. Hii nakuomba mbele ya kamera.
Mm.
Mm.
Kwanza you people are good, you look good together.
Thank you.
Hii nawaomba mbele ya kamera.
Thank you.
Msiogope kamera. Kamera iwaue.
Mm.
Can you first address for me boy child who is a deadbeat, who keeps on kukimbia kimbia? And you can you address for me girl child wenye kazi yao ni kuabort, abort, abort. Because kuna watu wana abort.
Tunaweza sema watu wachukue responsibility.
Hii sema tu kwa kamera. Hii hata mi usiniambie.
Eh.
Hii ni yao, hii hata si yangu. Acha hata nisimame hapa hapa. Tusimame wapi yenye gari itapita? Kujeni tu hivi. Sorry tu mami. Nasikia ai. Jamaa amedress kama PLO Lumumba na nataka asiache nini? Asiache wisdom bana.
Ah, aache
Wisdom lazima.
Haiwezi isha.
wisdom.
Wanasema koti bila wisdom ni kama wanaume na
Mm.
Ni kama
leso. So hii ni wisdom, wisdom.
Eh.
Address deadbeats.
So mi nasema watu wachukue responsibility yao seriously. Kama unaona utawezana na a lady, achana na yeye. Kama unajua utavaa gloves, acha kuingia kwa hiyo kisiri. Juu huyu mtoto akiingia ashaingia, na itabidi umechukua responsibility na si rahisi.
Na mtoto pia huwezi mwachia ajitafutie.
Na pia mtoto kama ni wako ni wako.
Ni wako.
We chukua responsibility.
Huyo ni wake mwenye mtoto. Na unajua pia mwenye mtoto ni wake, anajua ni wake kwanza. Ni wake.
mi naweza sema tu
Ni wangu.
Na kwanza huyo mtoto ni wake. Huyo wenu.
ni wake, si ndio?
Unajua kuna mabibi wanalala na watu wanne.
Ah, huyu wangu.
Alafu anaangalia nani ana Twende ile side ingine, acha tuvuke hivi ndio tuachie gari hapo. Kuna unapata amelala na watu wanne na sasa ajui baba ni nani, so anaandika broadcast messages, kuja tu hivi karibu.
Mhm.
Unajua broadcast messages unatumia watu wanne ati I'm pregnant, unasikia reaction, kuja tu karibu na yeye hivi uonekane hivi kwa kamera, unatumia watu wanne I'm pregnant.
Eh. Eh.
Natumia Mato, Brayo, Kevo
Mhm.
Wote.
na Arnold. Unapata Brayo amekuruka from the msichana mimi hatukupendana tuliagree, huyu ashapiga X. Anasema, oh, I'm proud of you, you are proud, congratulations. Anasema then Ano is the good person.
Mhm.
Anaenda na Ano. Because hiyo pia napatanga. Unajua DNA ikifanywa wanaume watafaint.
Hey. Wanaweza.
Nilete mashini sasa hivi.
Huyu wangu.
Let,
Nilete mashini.
Huyu wangu ni mfaithful.
let,
Ah, mtoto ni wake.
Ah, eh, ni wake.
let, leta,
Nilete mashini.
Unaweza leta.
Breathe in. Nilete.
leta.
Unaweza leta.
Mama, unataka kurudi soko?
Leta.
Unanidea?
Ah, leta.
Ni advice was. Ilikuwa advice. Achana mambo ya maisha. Advice was sitaki unichukie mapema.
Inawaka, inawaka, inawaka.
Wasichana, mi naweza sema we kama dem, like ukishafanya, like usitake kama mistake, no so regret. Ikishafanyika ishafanyika. Eh,
Uhandle. The first time you got pregnant, did you tense ama ilikuwa? Of course, see the first time. That was the first time. I mean, si uja hauna mtu mwingine.
eh. Ilikuwanga first, tuko na tu na mtoto mmoja. Ilikuwanga first time.
Oh, first
Of course nilitense, ni mtoto mmoja. Eh. Lakini venye bwanangu alihandle fit hadi nika feel relaxed, kila kitu ikakuwa poa.
he handled it maturely.
Maturely.
Aliku calm down.
Mhm.
Hakuwahi kimbia responsibility. Do you ever thank him?
Of course, every time I appreciate him.
No. As last month was boyfriend's day, husband's day. Usinidanganya kwa hapa. Did you even take him out or even surprise him?
Sema,
Aseme ukweli. Did you?
sema ukweli.
Ama hata huko aware ati last month ilikuwa boyfriend.
Of course I was aware.
Did you buy him anything?
Nilimpeleka out.
Wapi?
Nilimpeleka out kwa restaurant.
Wapi?
We had a nice time.
Gani? Gani? I want to know all the lies and truth that life. Mambo fiti sana.
Iko Juja, inaitwa Scoops.
Scoops.
Mm.
So mlienda mkascoop vitu huko.
Eh,
Ali mkubwa alikupeleka. Unajua mimi nakutetea na wewe utetee.
Bana.
Wewe unamtetea bado.
Nangoja amalizane nayo.
Sawa.
Hey, bro, nikikwambia inawaki
Ulimpeleka. Kila kitu iko sawa.
nilimpeleka.
inawaki.
Mm. Na appreciate.
This month ni ya dem. I hope utampeleka.
Ah, si unajua baby girl.
Najua.
Unajua baby girl.
Najua.
Treatment ni ile tu.
Mm.
He's a good guy.
Eh.
He's a very good guy.
Maana kudanganya. Unajua wanaume wa suti pia wanakwanga scam pekee.
Huyu wangu si scammer.
Eh, hii ni ya biashara.
Unapata ni maskam.
Hii inaenda kazi.
Piteni tu, piteni tu.
Hii inaenda kazi.
Lakini si wale wanaume wenye ukiuliza wanafanya nini, wanafanya shughuli za hapa na pale, yani they are always busy.
Eh. Eh.
Unaona tu
Huyu wangu ananipeanga time, attention.
na wengi wanaona mabibi mamas wengi.
Ah.
Watu wa suti. Ayopa una simu mbili au moja, hiyo bado take up umejaribu.
Ah, niko na moja tu. Eh. Hii tu.
Au ayopa uko na mama tu, una baby mamas.
Hapana. Ni huyu
Ah, baby mama.
Ah.
tu huyu. Huyu mwenye unaona huyu.
Angalianga simu yake.
Namtrust like
No, achana kutrust. Hii ndio shida ya wasichana. Mkiwa in love hamuangalii ukweli.
Eh?
Achana na love kando kidogo.
kweli sina mtrust, mbona nianze kumdoubt nikiangalia simu?
Mm.
Unajua wanaume red flag when they are too good to be existing.
Ai,
Au ushaiangalia simu? Mimi naulizangi hiyo.
ah, sijaiangalia.
Ningependa uangalie ujione kilichomtoa sijui nini pangoni. Uko na nguvu.
Namtrust, haizi ni cheat, haizi fanya anything.
Achana kumtrust. Tafadhali eka love kando kidogo. Unajua wanasema a woman in love will suspend reasoning until the day akuwe heartbroken, ndio tena akili irudi. Unajuanga ni hivyo. Mkiwa in love amjuangi hata vitu mbaya. Uko tu, ah, but mam nampenda tu mami. Sisemi you are bad, but namuuliza ushaiangalia.
Maybe hiyo ni necessary.
If it's your call to make.
Hiyo ndio the flavor
It's your call to make.
tunasemanga today. I know you love movies.
Of course.
Na mimi kama agent ya IMAX mkubwa sana,
Mhm.
Two Rivers nikiwasimamia movie moja na KFC, sikulangi KFC mingi mingi.
Mm.
Nyinyi najua mnapenda.
Mhm.
Na kamovie kamoja on Friday jioni ama Saturday jioni, whichever of your choice.
Vizuri sana. Si umesema flavor.
Now that is the flavor.
Eh, flavor lazima.
Hamuta mind.
Hatutamind.
But under condition.
Mm.
Unajua cha rahisi pia ikujangi hivyo, otherwise watu wangekuwa na watch movie daily.
Mhm.
Tunaangalia unajijua zaidi, unajijua zaidi.
Mm.
Tunabonyeza hiyo simu yako, tunaiperuse, tunaangalia ndani. Mungu wangu, nikipata tu sherati kidogo kidogo yenye hujasema, sahau.
Huwezi pata.
Hiyo uliza mzee wako, labda siwezi pata kwako na kwake naweza pata. Sasa muulize, je, unajijua? Unajua unaweza enda na hey, huwezi jua.
Hiyo kitu basi ilikuwa kwa advert hiyo ya je, unanijua? Uliza.
Ilikwanga. Je, unajijua? Wewe labda unajijua na anajijua na unamjua na anakujua. Mjiulize hiyo swali ndio mniambie kama mnataka niangalie ama mshakubali nyinyi washerati.
Mm.
Sawa, hakuna hata haja.
Ah, kuangalia tu, kwani iko nini?
Kuangalia. Ni kuangalia. Tuanze ama tusianze?
Nianze na nani?
Sasa na maimani.
Ladies.
Ladies first.
Ladies first.
Eh.
Okay, haina shida.
I'm a gentleman. I have to follow the rules to the letter.
Eh. Ladies first. Nani aliset hiyo rule? Ya ladies first.
It was a lady.
Eh.
It was not a man. It was a lady.
Wamekuwa empowered.
But we have to respect them.
Mm.
It's courtesy of them. Tulitoka from them.
Eh. Eh.
Tunawaheshimu tu.
Ladies first basi.
For now, for now. But life after death hatutawaheshimu.
Eh.
Eh,
Hii tushawaachia hii mshashimu.
Okay.
mtuachia hao.
Shike sasa kuwa kamera, kuwa
Kameramani.
ni kamera, microphone woman. Unaweza waambia hello, msubscribe to this channel, nini nini.
Eh. Tukiendeleanga.
Hata nyinyi mnaweza anza YouTube.
Tunaweza.
Tunaanza
Anze
Eh, ya familia ya
na familia.
familia. Na ni ngumu, kuna time itafika hata mnashtuka ni nyinyi mnajiwatch pekee.
kuambia venye tunaishi. Tushindwe tutawapostia nini?
Eh.
Unaweza post kitu mpate ni 3 views.
Eh, noma.
Eh.
Hadi mgive up.
At least uko na watu wanakuonaona. Na tushakuwa sasa.
Hata si tumeanza pahali wamenitusi kabla wanione.
Eh, eh.
Ai, ai, wanakutusingi.
Lakini mtu huanza somewhere. Si ndio?
Mm, mm,
Usiogopange.
Eh, mtu huanza somewhere.
Ni launch. Kuna mtu tumia simu yako? Unajua naulizanga ndio mtu asiseme oh, sijui nilisaidia paka na simu, paka ikapatia panya, panya sijui ikafanya nini. Unajua watu wanakuanga tu na excuses wakishashikwa.
mm, mm.
Mm.
Hapana, hakuna mtu tumia simu yangu, ni mimi tu.
Sasa niende kwa messages mkubwa. Ukigongewa unaweza lia, si ndio? Mimi niligongewa wengine.
Siwezi lia. Eh. Na bado uko na watatu.
Mwanzoni kama bado sikuwa nimelani kitu walikuwa wananigongea gongea.
Eh, eh. Before eh.
Nikasema sasa niweke password. Nikasema sasa acha mimi pia nikuwe mjanja.
Eh.
Watashinda wamenigongea hivyo kila siku, ni mimi nalia.
Kaamua sasa ukuwa unagonga watatu at once. Uzuri ni wako. Eh.
Lakini hapo utanona ukijaribu hivi na konda mwili.
Aha.
Okay. 64 hii lazima nitumie such words. Sisi tunasema msichana Nairobi akiwa
Ni safi. Ni safi.
mdogo mrembo, tunaanza na the word honey, honey.
Mm.
Sije ukapata amesema niambia mtu amuhoni. Tumia word kama hiyo baby girl.
Maybe to my man pekee.
Na tuyamani sioni.
Hiyo inaingia kwangu direct.
Bunioni yuda kuna gani? Time kasa hii ndio unapata betri inaenda off. Unapata mashetani zako wamekupata kweli kweli. Oh, wasichana. Si mnaweza finya mtu roho. Uko strong.
Niko strong.
Hai. Mi hata hii siko strong.
Eh.
Mm.
Ai.
Labda ni mguu inakuuma.
Nini?
Si mguu.
Eh.
Eh.
Hai. Hebu patia kiongozi anibebe.
Haya.
Tungoje hapa dakika moja tafadhali. Hatuwezi siwezi kimbia. So usidhani Ati huyu ni mwizi anatuprank.
Utakimbia ukienda wapi na niko hapa?
Sure. Hii hata akinipiga sweep tu kidogo hivi nimekufa. Hey, hii imenihurt ya kweli. Okay, na feelingi messages but hii nimefeel. Na mimi sitaki kukuficha na just promise me wewe pia usioverreact.
Si sawa.
Kuwa tuka mimi nisome. Juu ni kazi yangu, nikiona kitu kibaya kuna haja nifiche mtu. Hata ningepata kwako ningesoma the same.
Sawa. Twende nalo.
Nikitafuta koni napata kwa statement hapa, like he commands certain aura that kept me horny the entire moment. I now understand why he has two wives. Sijui hata ni nani ako na. Acha nikusomee statement. Kuna chat between your wife na msichana anaitwa Melissa.
Okay. Aha.
Sijui kama unajua Melissa.
Haya, wewe namjua.
Unamjua. Ati okay, guess what babes, bibi yake anasema Hussein came na kuambia this dude is hot, hata the smell tu ni Dubai. Like he commands certain aura that kept me horny the entire moment. I now understand why he has two wives. The guy is completely same like those lover boys in soap operas. When Habi alituacha kwenda bureau kuchange door, it was irresistible. For the first time I made a move on a man. Nikajipata nimepiniwa kwa wall with kisses na vile I'm always tongueless. You can guess the necessary. Ilibidi jo. Hata sikufikiria mambo ya CCTV ama customers your time. But anyway, who doesn't see? Tuangalie tu juu. Mi naanzianga juu hii conversation imetoka wapi?
Nasema ni Hussein, eh? Ah.
4th May, don't forget BQ omi udaku full dose. Bibi yake akasema the tea is tea, utapenda, ngoja nifike home kwanza. Ati sawa. Ndio akamwambia hiyo. Okay, guess what babes, Hussein came, nitakwambia this dude is hot, hata the smell tu ni Dubai. Like he commands certain aura that kept me horny the entire moment. And I understand why he has two wives. The guy is completely same like those lover boys in soap operas. When Habi alituacha kwenda bureau kuchange door, it was irresistible. For the first time I made a move on ama ni alimake a move. Nikajipata nimepiniwa kwa wall with the kisses na vile I'm always tongueless. You can guess the necessary ilibidi jo. Hata sikufikiria mambo ya CCTV ama customers hiyo time. But anyway, who doesn't see? Akauliza, yani mlifuck day one? Nasema ukisema hivyo ina sound evil. Hussein ni mali, alafu kuna vile his biceps zimefura kwa shati and his sense of fashion imeenda group of schools. Hapo hata kama ni AIDS nipate tu. Hey, kizigani ni embarrassing.
Eh.
Sasa ukamri.
Poa sana, ati my girl just cheated. Kasema ilibidi, and guess what? He promised me much though. Ana travel back to Dubai kesho. Alikuja tu na maharaka. Huyo Melissa kama mi si uniconnect, I can't mind kuwa watatu. Wewe ulishachoma, plus kuna plans we talk with you. I will share them with you once zimemachua.
Mm.
Nakolia na tuende pa 5th June. Ati imagine Hussein video called me for almost an hour. Hadi nikashtuka. Ati wewe amekusho. Ati sijui how funny these guys are. Ni kama wapatani na Benz. Like they have so many family issues and I think only their grandfather keeping them together yenye akita sioni. Cause Hussein is eating on me bado. Ndio amefall sana. Ati go girl akasema even wants me to relocate to Dubai her mind.
Mm.
Ati hebu ni call sina kitu niambie everything. Akakoliana hapo. Then naona anaambiwa you do this, go for Hussein. He got the bag, the looks and the charisma. Kwani unataka kupigwa na jua ya Kenya hadi lini? Si kwa ubaya, but your guy is fucking narcissist na anajiona sana. He is too petty.
Mm.
Marry the hell where the source is coming from. Si Hussein hata ndio amewashinda wote na do.
Mm.
Bibi yake akasema I will consider. Ati hakuna kitu cha kuconsider hapo. Think girl, wakakolia. 6 August, guess who's coming to Kenya? Ati najua ni Hussein. Odem anamwambia ati nirecommendie best BNB in Kilimani.
Mm. Mm.
Sitaki kumiss this chance. 0789 523 bla bla, sitaki kuisema yote.
Mm.
Ati anaitwa Felistas.
Mm.
Ni plug poa, ashai ni plug na mnaija fulani. Iko na kila kitu including gym, sauna na pool.
Mm.
The thanks. 4th August, ati nakam kukupatia udaku. Yesterday was perfect. Sijawahi have such a crazy sex dream like that. Hata saizi nakojoa tu moto. Hey, most
Eh.
akuje tu watu.
Babe, uko sawa?
Wewe, come tu kwa man, ambie
Ni nini? Lex iko sawa?
sasa hata mimi sijui.
Eh,
Ni nini?
unaona nini ikiendelea wewe?
Wewe soma tu vitu zako tu utaziona.
It's been spicy.
Babe, hapana, si hivyo. Una misunderstand.
Mi nataka tu nijue, wewe unajua vizuri Melissa na unajua Kenya alifanya, unajua ujui,
Babe, najua.
then kulienda aje after? Nikakwambia stori zake out.
Babe, niliacha kuongea naye.
Ah, bro, udem anaongea,
Hmm? Hmm?
amekuja nimemploy mimi mwenyewe, right?
Hmm.
Then huyu dem ananibeba ufala, si mtu anaweza kuwa hata trusted, anaiba pesa kwa job. Then mi namfungisha, my wife anaendana, anamtetea na akamwongelea, mi nikaachana na hiyo story. Fine, choose whichever friends you wanna talk to. Hussein,
Amefanya?
Hussein ni kazini yangu.
Mm.
Siku hizi unatembea tu pantless, si ndio?
Si ni kazini wako.
Hussein ni kazini wangu, anaishi Dubai, so si ati ni mtu anakujanga oftenly. Sawa. Eh, Hussein, sikia bro, Hussein ni kazini yangu, so merchandise mingi za mashop zangu, niko na shops mbili tao, na ingine nimewekea Ude.
Hmm.
Sawa. So Hussein akitoka Dubai, naweza mtuma maperfume za huko zenye tunaweza chapa biz nazo huko. Guess nani anauza hizo perfume? Ama si wewe?
Ni mimi.
So mi nachapa biz, naletea dem. Nimemwekea biz. Hiyo biz nani anachapa biz hapo?
Ni sister yangu.
Sistaki. So mimi Hussein anakuja, then ako kwa shop yangu, tuna chill chill, mi naenda kwa bank. Si umesikia hiyo story? Mi naenda kwa bank kuchange mado. Kumbe madam ameachwa na Hussein. Ni mabiceps tu unaangalia. Eh, uliona venye ameenda majuu akakula makabeji za huko akakuja akikaa 1000.
Babe, si hivyo.
Kaona tu hata hiyo siku una panti.
Hapana.
Si ndio?
Babe, pole.
Ah ah, mi sitaki pole. Mi sitaki pole. Nini Hussein ako nayo yenye sina? Nimekuweka vizuri.
Babe, ni misunderstanding.
Nimekuweka vizuri, sitaki kukusikia.
Tunaweza enda kwa. Babe, tuende kwa.
Kuna misunderstanding iko hapa. Wewe mnaenda kuchapa story huko. Venye uliona mabiceps ukateremsha panti. Kwa bizi yangu hadi uogopi.
Ilikuwa mistake.
Na hiyo bizi ndio inatulisha sisi wote.
Ilikuwa mistake.
Ah ah, mistake. Sitaki kusikia mistake. Twice. Twice si mistake. First unaingia na Hussein. Si ndio? Kwa bizi yangu after bro nimetoka 1 hour. 1 hour hivi. Mi nimeenda kwa bank, nimerudi. Shori ashachapwa kitu. Eh? Round 2 na anasema ni mistake. Round 2 anachukua hadi BNB. Yeye mwenyewe anapewa plug na rafiki mwenye hadi ya sawa tu.
Babe, pole.
Anapewa BNB Kilimani. Na wanaenda wana have sex ati have never had the sex. Umesikia hiyo story? Ati hajaipata sex game kama hiyo. Na ni mistake. Na unataka nikusikize sasa. Mistake gani hiyo?
Twende tu kwa nyumba tuongelee hiki.
Ah, kuna kitu inaweza ongelelewa kwa nyumba. Ni hapa hapa penye pali umenikanyangia hapa hapa.
Naweza explain.
Si I thought familia yetu iko happy. Tunafaa hadi tu bro ana suggest tuanzishe YouTube channel, kumbe uko nyuma ya tent. Una plan kitu na Hussein. Hussein, familia yangu. Eh, bro, mademu wa Nairobi wanataka aje? Unagongewa na mtu, mtu wako anagongwa na mtu wenyu.
Mteme.
Na mnaendelea tu kuchapa story.
Babe, pole.
Ah, mi sitaki pole. Mi sitaki pole.
Pole. Pole.
Ah, don't you dare. Don't you dare touch me.
Bizi yangu ya tao. Nani anafanya hapo?
Ni kazini yangu.
Sema, nani anafanya hapo?
Kazini yangu.
Kazini yako. Fanya hivi. Unaona hiyo bizi yako? Si ni sister yako ako hapo. Pigie simu.
Babe, hapana. Babe, pole. Sasa nimpige simu nimwambie.
Hatuongei. Mpigie simu. Umwambie niletee key yangu.
Si nimesema pole.
Umwambie Mwambie niletee key yangu saa hii. Hatuongei. Piga simu town ama nipige mimi mwenyewe.
Hapana, usipige. Pole.
Unafanya?
Pole.
Unadu?
Pole. Si nimesema I'm sorry.
Unadu? Unajaribu kunionyesha nini?
I'm sorry.
Mimi sitaki story yako. Sawa, unaweza ongea pia na Hussein.
Mimi nataka kuongea na wewe.
Mwambie nipe key yangu tafadhali. Mwambie afunge biz. Si ndio? Biz ni yangu, nimekuwekea. Then mimi nakutoa. Unakumbuka venye tulipatana ukikaa? Ama ukumbukangi? Sasa ushakuwa shori, ushaona manganji. Unaona sasa uko hiyo level. Si ndio? Ulikuja qualities za kukua wife ushapita. You are a very prudent girl. Si ndio? Nikakuosha. Ukakuwa hivi venye uko. Simu yenye unatumia ni ya nani? Dozi ilitoka wapi?
Kwako.
Lete.
Babe, hapana, tunaweza discuss.
Haujapiga simu bado. Hakuna kitu ya kudiscuss hapa. Mimi nimekuosha, nimekuleta all this far.
Twende tu kwa nyumba tuongelee kitu.
Kwa nyumba hakuna kitu. Nyumba ya nani? Kuna rent unajua kwenye inatokanga?
I'm sorry. Haitawahi happen tena.
Twice is too much. Sawa. Twice is too much. Ingekuwa once tungeongea. Tuone venye tunaweza lakini my family. Are you okay? My family.
Pole.
Siku hizi unatembea hadi bila panty. Hivyo ndivyo umeumbwa. Mimi nakuchukua vizuri. A good girl, humble. Kila kitu mzuri, wife material. Wewe unaona unibebe ufala.
Si hivyo.
Nimekuosha, ulimaliza form 4. Saizi una manage businesses. Umemaliza form 4. Hujamaliza. Au makazins wako na sister yako pia. Si amejiweka vizuri. Anaishi wapi? Kwa nyumba yenye anajiaffordia.
Roho
All because of me. Nimempea job mzuri. Na huo kazini yako anakaa poa ama hajakaa poa?
Anaka.
Na kwenyu unanibeba ufala aje? Sasa unaona Hussein ndio mabicep.
Si hivyo.
Bro, huyu dem hata sijisikii na yeye.
Sasa ujisikie aje?
3 years unaniwestia hadi time. 3 years umekuwa ukidu. Ni Hussein pekee ama kuna wengine?
Hakuna wengine.
Nafikiria tuendelee tu kusoma hiyo simu yake. Maybe kuna wengine wenye anachezanga nao wako chini chini.
Hakuna wengine. Babe, si nimesema pole.
Please.
Pole.
Ni Dubai ilikubamba, unataka kwenda Dubai?
Babe, pole. Tunaweza enda kwa nyumba tudiscuss kitu.
Wewe enda Dubai na Hussein.
Si lazima ikuwe hivi.
Si Hussein anakuweza.
Na mtoto.
Mtoto nitaenda naye. Kwetu tuko na pesa, we can manage. Sawa. Unajuana na nani? Nitaenda tu kotini. 1 2 1 2. Babangu alikuwa lawyer na najuana na a group of lawyers. Tutachukua tu kila kitu. Actually, lete hii simu. Lete hii simu. Lete hii simu. Si nimesema uitishe kifunguo utaki. Lete hii simu. Si nimenunulia pesa yangu. Si ulete simu. Ama unataka nikuachie?
Babe, relax.
Simu ni kitu naweza kuachia by the way. Sawa. So it's done. Me and you done. Sawa.
Dana aje sasa?
Mtoto wangu nitalea, I'm capable. Sawa. Kama si bro angeingia kwa simu yako ningeijua. Hakuna kitu ningeijua. Umeamua tu kuwe malaya na ni malaya wa familia. Sasa unadhani Hussein atakuchukua? Ako na mabibi wawili, unataka kukua watatu. Yeah? Actually, hakuna Dubai hata utaenda. Sawa? Hakuna Dubai unaenda. Unaona venye nilikupata?
Babe, usiseme hivyo.
Unaona venye nilikupata? Nataka ukue hivyo, nikuache hivyo. Si ndio? Unafika place, unapata sasa naweza jisimamisha, unaweza manage mabiashara, uende na Hussein.
Pole aki.
Mimi sitaki pole yako. Pigia huo dem, umwambie niletee kifungo yangu kwa nyumba.
Haitai happen tena.
Na hiyo unajua niko na namba yake.
Pole.
Unampigia mpigi.
Si lazima.
Ah ah.
Sasa una make a big deal out of nothing.
Ulienda ukafuck one? Sijui. Okay. Ukaenda ukafuck hata tena kwa BNB. Ndio maana si sawa basi. Lakini unanibebanga aje? 3 years.
Pole. Unasa unapigia nani? Unapigia nani?
Kifungo yangu lazima iletwe. Don't you dare touch me. Don't you dare. Mpigie na simu yako.
Pole.
Ah ah, mpigie na simu yako.
Unataka nifanye nini ndio kufix hizi vitu?
Buda, hakuna kitu ya kuongea hapa. Sawa. What's done is done. I think tumesomana ya kutosha.
Si hivyo.
Ah ah.
Si lazima ishe hivi.
Ah, don't talk to me. Bro, mimi huyu dem nimemweka maisha mzuri.
Hapo siwezi kukutetea. Mpiga.
Nimempa kila kitu. Hakuna kitu anaitishanga anakosa. Biashara nimemwekea. Unambrush off, anakuwa proper. But end result ni kazini yangu mimi mwenyewe. Hata I make sense. I make sense. You go ho around. Sawa, wanaume ni wengi. Go ho around.
Pole.
Ah ah, motherfucker. Go around, go ho around.
Pole.
Ah,
Pole. Pole.
don't you dare. Na usinifuate. Urudi kwenye unatoka. Usijaribu hadi kunifuata. I'm disgusted by the way. I don't like this.
Pole. Pole. Babe.
Usiniite babe.
Babe, pole.
Enda uite Hussein babe.
Babe. Babe. Babe.
Jaribu hadi kuniaibisha kwa barabara wewe.
Kiwe na embarrassing bye. Tabidi hata mimi nimeanza gym kama wanatupinia mabibi kwa wall si tete hiyo kitu.